Sauti haitoshi wananchi. Nikisema ni Pacome Zouzoua tunasema kitaalamu zaidi, au sio? Ni Pacome Zouzoua kita pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolo mbwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha. Ni Pacome Zouzoua kitaalamu. Siku ni Jumamosi, ni Benjamin Mkapa. Hakikisha haukosi mapema tiketi kata. Huku juu na brichi weka mapakome. Ni Pacome Zouzoua kitaalamu. Ni Pacome Zouzoua kitaalamu. Litapigwa mpira ubaya, pasi ni nyingi zaidi. Kisasi tutajilipia kwa Siara Belo Zidadi. Ni Pacome Zouzoua kitaalamu. Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza. Huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, ya nini mtu mwengine? Fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane. Ukimpima DNA ni Ronaldinho mtupu. Ni Pacome Zouzoua kitaalamu. Kama wewe wananchi, piga kelele kidogo. Asante.
Leo ndio siku ya uhuru na siku ya kutoa mwanambagala kutoka hapa twende uwanjani Benjamin Mkapa. Sasa lazima tuongee kwa kifupi. Kwa nini twende Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi? Tunataka tuambie watu wa Mbagala, timu ya kwanza duniani na barani Afrika kushiriki hatua ya makundi klabu bingwa mwaka 98 ni Yanga Africa. Ndio timu ya kwanza katika barani Afrika, timu ya kwanza. Ya pili ilikuwepo ni National. Ya tatu Mining Rangers Afrika Kusini. Yoyote ambaye ataibisha, yoyote duniani atakayesema mwaka 98 timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi klabu bingwa, timu yoyote nampa milioni 1 hapo. Kwa sisi ndio waasisi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi mwaka 98. Sasa tunawaambia kwa kifupi, siku ya Jumamosi ya tarehe 24 ndio siku ya maamuzi katika nchi hii. Tongea kuumbwa kwa nchi hii, hakuna timu yoyote iliyocheza nusu fainali ya klabu bingwa ni zaidi ya Yanga peke yake. Ndio maana mwaka 98 wataalamu wa historia na wataalamu wa takwimu walisema mwaka 98 kwa timu ziko 8, na timu 8 kipindi kile makundi yako mawili. Timu ya kwanza wanachukua huku anda finali, timu ya huku wanaenda finali. Ndio maana mwaka 99 tarehe 13 Januari CAF waleta barua pale TFF wakatambua kuwa timu ambazo zilishiriki mwaka 98 walitambua kama nusu finali, kwa sababu mwaka 98 alikuwa mna robo finali wala nusu finali. Ukiongoza kundi direct unacheza finali. Nendeni mkasome TFF pale Meka. Sema. Hii ndo Yanga Afrika, ndo timu ya kwanza. Sasa wananchi tulieni, tulieni, tulieni. Sasa tunataka tuambie, msimu uliopita katika ardhi ya Tanzania hakuna timu yoyote iliyocheza fainali ya kombe ya shirikisho zaidi ya Yanga Afrika peke yake. Mwaka huu tunaweka historia mpya. Tunataka kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mtake msitake, mwaka huu ni lazima tucheze fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Fainali hiyo, wananchi tulieni, fainali hiyo inaanza rasmi siku ya Jumamosi. Toka hapa Mbagala Mtoni Kijiti, toka Zakiemu, tukutane pale Benjamin Mkapa. Twende mkashuhudie Kabula Mwarabu anakufa kifo cha mende, miguu juu. Sasa nisimalizie kwa sababu tuko wengi. Mike namkabidhi mwenezi kidogo hapa. Apige, sisi tutaendelea na hamasa, tapiga mwanzo mwisho ndugu zangu. Shukrani. Bado bado bado. Kisema tabulele malizia la. Tabulele. Tabulele. Shukrani.
Asante sana Mwalimu Yanga. Naamini sasa watu wameanza kuelewa kwa nini tupo Mbagala. Sasa kabla sijamleta mzee wa mashairi, naye ana utenzi wake kuelekea robo finali, naomba nimlete mzee wa fact. Yeye ana fact zake hizi mbili tu. Huyu si mwingine ni Movich.
Pacome Day. Ah, jamani. Nikisema Pacome Day mnasema kitaalam zaidi, si ndio hivyo? Afisa habari kashatupa kuelekea kwenye mechi yetu ya dhidi ya Belouizdad. Tukisema Pacome Day, Pacome Day. Kwanza nashukuru wakazi wa Mbagala, tumekuja mjatupiga mawe. Lakini la pili, Yanga inakufanya uwe handsome, au sio? Angalia tumepiga mabrichi namna hii. Okay, mimi naitwa Movich TZ, Smart Football Fan, lakini pia kama mwenezi alivyonitambulisha mzee wa fact. Kuelekea mechi yetu ya Jumamosi na maneno mawili tu. Neno la kwanza, rais wetu Engineer Hersi Said alihangaika Afrika nzima kutuletea wachezaji ambao wamesababisha baada ya miaka 25 tumeingia pale katika makundi ya klabu bingwa Afrika. Na wachezaji hao mmoja ni Pacome ambaye mwenye siku yake, lakini tunaye namba 2 ambaye anasababisha Makolo alikuwa anawakaba siku hiyo na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa wachezaji hao, fact ya kwanza, tunao wachezaji ambao kwa msimu huu tunaenda hatua ya robo finali. Makofi kwake. Lakini fact ya pili inakwenda kwa sisi mashabiki. Jamani, siku ya Jumamosi, yoyote yule ambaye unaipenda Yanga, tukutane pale Taifa. Hawa wachezaji hawa hawezi kufanya vizuri kama sisi tusipoenda. Na jana tulipokuwa katika mazoezi wametuambia sana, waambieni wa mashabiki waje. Belouizdad ana goli 3. Tumeahidiwa magoli 3. Kata tiketi yako, mzunguko ni shilingi 5,000. Hivi 5,000 itakushinda kweli? Ukiamua kuweka bukubuku mpaka siku ya Jumamosi, 5,000 unaipata, au sio? Lakini na kuzingatia hilo, Wanambagala mmepewa heshima kubwa sana ya kuletewa hamasa hii iwepo na ifunguliwe hapa. Kwa hiyo nategemea Wanambagala wote tutakuwepo pale. Hii ni timu ya wananchi. Asanteni sana.